Dalili za bawasiri. Utakapoanza kuziona hizi dalili, tambua kabisa kwamba bawasiri ipo karibuni. Na dalili hizi ni hatari sana, na pindi utakapoanza kuona, hebu anza kuwa makini, anza kuchukua tahadhari jinsi gani uweze kuepukana na tatizo la bawasiri. Dalili za bawasiri ambazo zinaanza kutokeza, kwanza ni kupata choo kigumu. Utakapoanza kuona unapata choo kigumu, kupata choo kwa shida, tambua kabisa kwamba unaanza kuwa na dalili ya bawasiri. Cha kufanya, kunywa maji ya kutosha, kutumia sana matunda, maparachichi, ndizi, maepo na vitu vinginevyo. Hivi vitakusaidia sana kuweza kusaidia mmeng'enyo wako wa chakula kuweza kufanya kazi vizuri na kuweza kupata choo laini. Lakini pia dalili ya pili ya bawasiri ni unapoenda kujisaidia haja kubwa, kuna wakati choo inakuwa kama hakiishi. Kuna wakati sasa unahitaji kujisafisha mpaka uingize kidole uanze kutoa na kidole, ama wakati mwingine unaweza kusema ukasusa ukaacha hivyo hivyo, lakini ni dalili mojawapo za bawasiri. Dalili ya tatu ya bawasiri ni kupata kauvimbe kwa ndani ya sehemu ya haja kubwa. Hivi unapoenda kujisaidia unaweza kujikuta kwamba unapata maumivu makali ama kutokwa na damu katika njia ya haja kubwa. Ile damu mbichi kabisa, maanake ule uvimbe umeanza kutoa damu. Hiyo ni dalili ya bawasiri, lakini pia inaweza kawa ni bawasiri kamili, kwa sababu kuna bawasiri za aina mbili, kuna bawasiri ya nje na bawasiri ya ndani. Hivyo tutakavyoanza kuona dalili hizi, chukua tahadhari mapema kabisa ili kuweza kuepuka changamoto kamili ama tatizo kamili. Hivyo itakusaidia sana kwa ajili ya kuweza kuwa vyema. Dalili ya nne ya tatizo la bawasiri ni kutokwa na kinyama. Maanake tayari imeshakuwa bawasiri kamili unapotokwa na kinyama, aidha kiwe kwa ndani ama kwa nje, kiwe kidogo ama kiwe kikubwa, lakini mara nyingi huwa kinaanzia kuwa kidogo. Ni kama ni uvimbe ambao unakuwa unazunguka katika ile sehemu nzima ya haja kubwa na kuweza kusababisha kupata maumivu makali wakati unajisaidia haja kubwa. Hiyo ni tatizo tayari la bawasiri na unahitaji uweze kupata tiba iliyo kamili na kuweza kumaliza changamoto yako. Dalili zingine za bawasiri, unapojisaidia, kuna wakati mwingine unapoweza kujisaidia unatoka na uteute kama kamasi ama kama mrenda. Wakati mwingine hii inakuwa unaweza kujikuta kwamba unapoenda kujisaidia haja kubwa inaanza huu uteute, ama unapomaliza unajikuta unatokwa na uteute kama kamasi ama kama mrenda. Hii ni dalili tosha kabisa kwamba una changamoto ya bawasiri. Kitu gani ambacho uweze kufanya? Bawasiri ni tatizo hatari sana. Bawasiri inaweza kukukosesha raha, bawasiri inaweza kukukosesha amani kabisa, ukajikuta kwamba hauna amani, hauna raha, hauna furaha katika hali ya maisha yako. Hivyo inachopaswa ama inachotakiwa ufanye wewe ili kuweza kuitibu bawasiri, nenda katika mti mikubwa. Mara nyingi unapokuwa umekata ule mti natoa kitu kama gundi gundi. Sasa ile gundi ndio tiba halisi ya bawasiri. Hivyo popote utakapoona ile gundi, iwe katika mti wa mkorosho, mti wa mwembe ama mti wowote ambao umekata kisha kikatoa ile utomvu mweupe kisha kwa ganda kawa kama gundi, ile ni tiba nzuri sana kwa ajili ya kuweza kutibu bawasiri. Chukua ile, chemsha. Utaichemsha vya kutosha ndani ya dakika 5 mpaka dakika 10, kisha utakuwa unakunywa kuanzia asubuhi na jioni. Tumia glasi ya ml 200, yani asubuhi glasi ya ml 200 na jioni glasi ya ml 200 ndani ya siku 14 mpaka siku 21. Kwanza tiba hii itakuwa inakutibu wewe ile bawasiri ya ndani ambayo ni uvimbe, itakuwa inatibu na kuweza kumaliza moja kwa moja ule uvimbe, kuyeyuka moja kwa moja. Lakini pia kwa wewe mwenye bawasiri ya nje inatibu na ile uvimbe, kile kinyama kinakwisha kabisa na unakuwa upo vyema. Hii ndio tiba halisi ya bawasiri. Lakini pia kama utaweza kushindwa, kama utashindwa jinsi gani unaweza kupata tiba hiyo? Mimi ipo tiba ambayo tayari nimeshaiandaa, ni tiba nzuri kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto ya bawasiri na kuweza kumaliza moja kwa moja. Popote pale ulipo, nitafute kupitia namba zangu jumlisha 255 752 16 38 38. Nikupatie tiba ya bawasiri na iweze kumaliza changamoto zako. Usiteseke na kuhangaika kwa sababu una changamoto ya bawasiri. Bawasiri inatibika na unapata tiba, unarudi kuwa vyema kabisa. Nikutakie siku njema, lakini pia nikupe pole kwa wewe mwenye changamoto ya bawasiri. Mimi ni dokta wako ninayekupa ushauri kila siku na kuweza kukupatia tiba mbalimbali. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Like, comment, share, acha swali lako katika comment section, nitakujibu.
Nikutakia siku njema, bye bye.